Unafahamu upekee wa bahati ya kanisa nchini Tanzania katika diplomasia ya kanisa la ulimwengu, yaani nchi ya Tanzania kuweza kutoa mchango maalum katika ushirikiano na uhusiano wa kiti cha Baba Mtakatifu, yaani Papa, tawala pamoja na falme za mataifa mbalimbali ulimwenguni. Ikoje hii? Karibu katika simulizi na makala ya hayati Askofu Novatus Rugambwa. Yako mengi ya kujifunza, usikose. Ungana nami Josephine Maendeka wa Ncatholics International.
Hayati Askofu Mkuu Novatus Rugambwa alizaliwa Oktoba 8 mwaka 1957 katika kijiji cha Maruku mkoani Kagera nchini Tanzania. Alisoma shule ya msingi Maruku na baadaye wazazi wake walihamia Ichwandimi. Alisomea seminari ya Rutabo na baadaye Rubya hadi kidato cha sita akishinda daraja la kwanza. Falsafa alikuwa Ntungamo na baadaye yeye na rafiki yake Padri Gosbert Byamungu walitumwa Roma katika chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana. Alirudi nyumbani na kupewa daraja la upadre tarehe 6 Julai 1986 na Mhashamu Nestorius Timanywa aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Kutoka dunia nzima, Roma hutafuta vijana wenye uwezo wataosaidiana utume wa kimataifa wa Baba Mtakatifu. Alifanya kazi kama katibu katika nchi za Panama, Jamhuri ya Kongo, Pakistan, New Zealand na Indonesia. Tarehe 28 Juni 2007 aliitwa Roma kama katibu msaidizi katika idara ya kipapa. Kila mahalia alipokwenda alifanya kazi nzuri hata katika nchi ambazo sio rahisi kama Pakistan na Indonesia ambako watu wengi ni Waislamu. Hivyo huhitaji uangalifu mkubwa katika kunena na kutenda. Askofu Novatus Rugambwa ni mtu mtulivu na akiongea anaongea kwa busara na uzito mkubwa.
Alikuwa na akili nyingi na hata shule alizopita walimtambua hivyo, hasa unyenyekevu mkubwa aliokuwa nao, na wote wanaomwongelea wanasisitiza juu ya hilo. Aliweza kukaa na kufanya kazi na kila mtu. Tarehe 6 Februari mwaka 2010, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 aliweza kumteua kuwa askofu mkuu na balozi wa Papa.
Tarehe 18 Machi 2010 aliwekwa wakfu katika daraja takatifu ya uaskofu na Askofu Mkuu Tarcisio Pietro Evasio aliyekuwa katibu mkuu wa Vatican akisaidiwa na Askofu Pier Giorgio na Askofu Nestor Timanywa, askofu wa Bukoba. Tarehe 5 Machi 2015 Papa Francis alimhamisha awe balozi wa Honduras na tarehe 29 Machi 2019 alihamishiwa New Zealand na polepole alimwongezea visiwa mbalimbali vya bahari ya Pacific vikiwemo Fiji, Papua, Samoa, Micronesia, Kiribati pamoja na Nauru. Tarehe 29 Oktoba 2023, baada ya kuzungukiwa visiwa, aliporudi New Zealand alipata kiharusi. Alipokuwa afadhali mwezi Machi 2024 aliletwa Roma kwa matibabu zaidi. Lakini tarehe 27 Julai 2024 akajiuzuru kazi ya ubalozi kwa sababu za kiafya. Amefariki tarehe 16 Septemba mwaka 2025.
Na misa ya mazishi itafanyika katika jimbo la Bukoba siku ya tarehe 29 Septemba 2025 saa 3:30 asubuhi katika kanisa kuu.
Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Na mimi ni Josephine Maendeka wa Ncatholics International.